Nilikuwa nimetoka nyumbani mida ya saa 3 naenda huko kuchukua daftari. Nilipokuwa nikitoka, nilipokuwa barabarani, nilikuja kushtukia tu sululu inapita kama vile imerushwa mbele yangu. Nikaikwepa, nikapoteza mwelekeo, nilikuwa na baskeli, nikadondoka chini. Nilipodondoka chini nikamwona mwanababa ananiambia, upo chini ya ulinzi, ukipiga kelele nitakuua. Aliponiambia hivyo na mimi nikatulia. Nilipotulia akanishika mkono akanipeleka polini, katika pori la Brigi Chato. Akanifunga mikono kwenye mti. Aliponifunga mkono kwenye mti, akarudia baiskeli niliyokuwa nayo. Alipofika akanifungua, akasema pale alipokuwa amenifunga ni karibu, akanifunge mbali ambapo nikipiga kelele siwezi kupata msaada. Tulipoenda huko mbali, tulipofika akaniambia nitaje namba yoyote ya mzazi wangu au ya ndugu ninayoishi naye. Nikataja namba ya mama yangu. Nilipotaja akampigia simu, akamwambia, mama, unatakiwa utoe 300,000. Kama usipotoa 300,000 binti yako hautamuona tena. Mama akamwambia, haya, ngoja nitoke huku shambani nikatafute nitakupatia. Alipotoka pale ndo akasema, mama yako amechelewa, ngoja niende nikuharibie maisha. Ndo akanibaka. Nilipokuwa nikigoma ili asinibake, akanichoma na sururu kwenye mkono. Aliponichoma na mimi nikatulia. Akanibaka kwa mara ya kwanza. Tena ndo baada ya muda akampigia mama simu, akamwambia, mama, rusha hela, bila kurusha hela binti yako hautamuona tena. Mama akaomba apunguziwe gharama, akaomba apunguziwe hadi 150,000. Yule mtekaji akakubali.
Kupokea ile simu nakutana na sauti ya mwanangu wa kike. Ananiambia, mama, mimi nimetekwa porini. Porini umeenda kufanyeje? Akanyang'anywa simu. Alivyonyang'anywa simu nikasikia sauti ya mwanaume akisemaje, we mama, niko na mwanao porini, nataka 300,000 tu. Baada ya dakika 10 bila hiyo 300,000 kufika, ujue mwanao umesahau hivyo. Nikasema mimi nikukimbia kimbia kwa watu kutafuta waweze kunikopesha hiyo hela ili kusudi nisalimishe usalama wa mtoto. Hapo hapo sasa huyo baba wala hakuwa na wasiwasi, akakimbia tena M-Pesa kwake akatoa ile hela. Muda kidogo yule bwana akawa amenipigia, mama, tayari ile hela umetuma, mbona hujaweka 10,000 ya kutolea? Nikasema jamani, na hii nimesaidiwa, naomba na nyingine tena nifanye utaratibu. Akasema mama, tayari ile hela tayari imekamilika, nimeiona na ile hela ya kutolea tayari. Kwa hiyo binti yako sasa nataka nimpakize kwenye usafiri aje nyumbani. Kamwambiaje, kwa hiyo na baskeli utampa? Akasema yeye atakuja na baskeli yake.